Sasa nyote ni watoto. Watoto, ni nani katikati yetu ashawahi kujaribiwa kuacha kufanya jambo kwa sababu labda alikuwa anachekwa na wenzake ama alikuwa anapitia changamoto fulani kwa sababu ya kufanya hilo jambo la kumpendeza Mungu? Kunaye yeyote ambaye ashaikutana na hali kama hiyo? Ah, rafiki ashaikutana. Ulijaribiwa kuacha kufanya nini?
Mimi nilipokuwa mdogo
Ndiyo.
nilikuwa naishi kwa aunti yangu ambaye alikuwa ni former MCA, lakini yeye ni Muislamu sana.
Eh. Okay.
Lakini ilifikia mahali akaniletea mstari, msimamo naona nimeshinda na hiyo dini yake, hataki kuiacha kabisa, lakini najaribu kumshauri angalau tuone kama atageuka na akuwe Muislamu.
Eh. Mm. Mm. Okay.
Sasa ndio changamoto ambayo
Na uliweza kugeuka ama uliendelea kuwa Mkristo?
mimi niliendelea kuwa Mkristo.
Na hiyo ilisababisha nini kati yako na mjomba wako?
Tuliachana mwaka huo.
Ah, ilibidi mwachane.
Eh.
Unaona, wakati umechagua kusimamia jambo ambalo unajua linampendeza Mungu, wakati mwingine unaweza pitia changamoto kama vile rafiki yetu alivyokumbana na hiyo. Nakumbuka yeye alikuwa ni mtoto anasoma tu, lakini mjomba akawa sasa hajafurahishwa na hilo. Na si rafiki tu, inawezekana pia wewe umepitia changamoto za kwako kibinafsi ambazo zilikuvunja moyo mpaka ukafika mahali pa kukata tamaa. Hata kwenye Biblia tunaenda kuona mtu mmoja ambaye alipitia changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zimemaanishwa kumfanya aache kufanya kile ambacho alikuwa anafanya cha kumtukuza Mungu. Hebu tusikize kwa makini mpaka mwisho tuone huyo ni nani na aliweza kukumbana na changamoto zile kwa njia gani. Biblia ambalo ni neno takatifu la Mungu inatueleza habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Danieli. Alikuwa anaitwa nani eti? Danieli. Danieli alikuwa ni mtu mcha Mungu sana. Alifanya mambo yake kwa uadilifu. Alipopatiwa kazi aifanye, alifanya kwa bidii. Yaani alihakikisha hata kama ni pesa angeweka vizuri. Na palikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Dario. Mfalme alikuwa anaitwa nani? Dario. Mfalme Dario akawa anamwangalia Danieli vile anafanya mambo yake, jinsi anavyofanya, na alimchukua akiwa mdogo. Alikuwa amechukuliwa kutoka katika taifa la kwao la Israeli akiwa mdogo. Sasa hivi amekuwa mtu mzima, labda miaka 65 au hata 80, na ameendelea kumtumikia Mungu wake kwa uaminifu. Basi kiongozi yule mfalme alipoona vile Danieli anamtumikia Mungu wake kwa uaminifu, wajua alifanya nini? Ngoja nikuonyeshe kutoka kwa Biblia kile ambacho mfalme Dario alipanga kumfanyia Danieli kwa sababu ya uaminifu wake. Biblia inasema ya kwamba then this Daniel distinguished himself above the governors and satraps because an excellent spirit was in him, and the king gave thought of setting him over the whole realm. Yaani mfalme alimwangalia Danieli, akamwangalia tena na tena, na akasema, moyoni mwangu ninapanga kumpandisha cheo huyu nani? Danieli. Sasa Biblia inatuambia kwamba mfalme Dario alikuwa amechagua watu ambao walikuwa watamuongoza, watamsaidia kuongoza na kutawala. Maana alikuwa anatawala ile nchi na ilikuwa na watu wengi mno. Akasema, nikisema natawala hii nchi peke yangu sitaweza. Ni kama vile leo tuko na governors. Nani anajua gavana wa kwao? Hamjui gavana wenu? Ah, watoto wanajua gavana wao. Basi walichaguliwa magavanas na wengine walikuwa ni maliwali, na mfalme alichagua watu 120. Hata watu wangapi? Katika 120 wale akachagua watu wengine watatu ambao aliwaita administrators. Na katika watatu sasa mfalme akawa anapanga atamfanya Danieli awe mmoja wa, yani mkubwa katika wale wote. Biblia inatuambia ya kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wamemwangalia Danieli na wakaanza kuhisi wivu. Wakasema, sisi viongozi 120 wote tumechaguliwa, eti huyu Danieli sasa ndiye anapangwa kuwa mkubwa wetu. Sasa walipoanza kusikia wivu, walifanya jambo moja. Ulisikie kutoka kwa Biblia yenyewe, usikie kile walichopanga. Biblia inatuambia katika huo mstari wa Danieli 6 mstari wa 4 ya kwamba so the governors and the satraps sought to find some charges against Daniel concerning the kingdom, but they could not find any charge of fault because he was faithful, nor was there Wake, kwa sababu walikuwa wamejua hapo ndio wataweza kumshika. Kwa maneno mengine, hawa watu walikuwa na wivu na walikuwa wanatafuta namna ya kumwingiza Danieli shidani. Kama bado hujaokoka, inawezekana wewe uko kama wale watu, yani kwamba unaonyesha wivu mpaka unaweza kutendea wengine uongo kwa sababu ya wivu unaowaonea, lakini ulijua ya kwamba hata na wewe unafanya mambo mengine ambayo yanafanana na haya watu walioyafanya kwa sababu ya dhambi. Wewe na mimi tumezaliwa na dhambi, na hii dhambi ndio inatufanya tuwaze mambo ambayo hayampendezi Mungu, tunene au tufanye mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Kwa mfano, wakati unaona mwenzako amefaulu mtihani, alafu unaenda unaanza kuambia wengine, "Mnamwona yule hata amekuwa namba 1, hata amepita, hajapita ng'oo, mwalimu amemuonea, amempatia maksi za bure." Unafanya mambo kama hayo na mengine unanena na kuyatenda ambayo hayampendezi Mungu, maana umezaliwa na hamu ya kutaka kutenda dhambi. Ila Mungu aliyekuumba anakupenda sana na anakujali na anajua kwamba hii dhambi ambayo inakusababisha usemee wengine uongo inakaa ndani yako na inakutenganisha naye. Ila Mungu anayekupenda alitengeneza njia, na njia yenyewe ni Yesu Kristo. Alimtuma akaja akafa msalabani ili wewe na mimi tutakapomwamini tupate msamaha wa ile dhambi. Hata maandiko katika kitabu kile cha Warumi 5 mstari ule wa 8 unasema, "But God demonstrates his love for us in that while we were still sinners, Christ died for us." Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ameonyesha upendo wake kwako na kwangu, ya kwamba hata wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi, alimtuma Yesu mwanaye mkamilifu akaja akafa msalabani ili wewe na mimi tupate msamaha wa dhambi. Mungu anakupenda sana, anakujali na anataka akuondolee dhambi ambayo inakusababisha ufanye maovu, kama vile hawa watu walivyoingiwa na wivu na wakasema tutafute sababu ya kwenda kumshtaki Danieli kwa mfalme ili aweze kuingia shidani. Basi kweli walipowaza na wakasema tutafute sheria ambayo inahusiana na Mungu wake, mara wakaipata na wakaambiana twende kwa mfalme na tutunge sheria. Unajua hiyo sheria ilikuwa inahusiana na nini? Ngoja nikusomee sheria ambayo walikuwa wameweza kuitunga na wakapeleka mbele za mfalme. Biblia inasema ya kwamba verse 7, "All the governors of the kingdom, the administrators and the satraps and the counselors and the advisors have consulted together, established a royal statute and made a firm decree that whoever petitions any god or man for 30 days except you, O king, shall be cast into the den of lions." Walikusanyika na wakaambiana, twende tumwambie mfalme kwamba mtu yeyote atakayemwomba mtu mwingine au mungu mwingine kando na wewe mfalme Dario atatupwa kwenye tundu la simba.
Angalia kule, ufunge hii kabisa, funga kabisa.
Mfalme alisikiza hayo kwa makini. Hebu sisi wote tujifanye sisi ni mfalme tunasikiza.
Angalia yule kule, ifunge yani, angalia kule.
Kila mmoja awe mfalme. Sasa jifanye wewe ni mfalme unasikiza vile hao watu wanakuambia. Akasikiza, labda walikuwa wamekuja hivyo wakamwambia mfalme, sasa wewe itika kama mfalme. Mfalme uishi milele, sema ehe.
Sawa, iache tu.
Mfalme uishi milele.
Angalia yule kule.
Sisi na Maajemi wote tumeamua mtu yeyote atakayemwabudu Mungu mwingine kando na wewe e mfalme atatupwa kwenye tundu la simba. Unafikiri mfalme alisikiaje? Labda mfalme alifikiria, aliwaza na kuwaza, akasema wow, yaani hawa watu wananiinua mimi ninakuwa kama Mungu, basi hawa watu wameniheshimu kweli. Sasa kama unafikiria mfalme alikubaliana na wao, fanya hivi. Kama unafikiria mfalme alikataa, fanya hivi. Haya, nani anasema mfalme alikubali? Wangapi wanasema mfalme alikataa? Wale waliofanya hivi wamefaulu. Ni kweli mfalme alikubali na akachukua ile marufuku waliokuwa wameitengeneza na akaitia sahihi. Yaani ina maana kwamba sasa hivi Danieli.
Sahihi. Biblia inasema, now when Daniel knew that the writing was signed, he went home and in the upper room with his windows open towards Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before God as was his custom since early days. Danieli alifanya nini? Alienda nyumbani, akafungua madirisha yakiangalia wapi? Yerusalemu. Alafu akapiga magoti na akaanza kumwomba Mungu wake. Labda alikuwa anaomba, anamwambia, Mungu, naomba uwasamee watu hawa, maana hawajui wanalolifanya. Wewe ndiwe Mungu wa pekee wa kuabudiwa. Angalia watu wako vile wameangamia. Danieli aliendelea kuwaombea marafiki zake, na Biblia inatuambia aliomba mara ngapi? Mara tatu, kama vile ilivyokuwa desturi yake. Kwa maneno mengine, Danieli aliamua hatabadilisha msimamo wake mbele za Mungu, hata kama ilimaanisha msimamo wake ungemuingiza shidani. Kama uko hapa na umeokoka, Mungu anataka uwe hodari na mwaminifu mbele zake. Mwambie jirani yako kuwa hodari na mwaminifu mbele za Mungu. Hivi unajua inamaanisha nini kuwa hodari na mwaminifu mbele za Mungu? Ina maana ya kwamba yaani uendelee kufanya yale ambayo unajua yanastahili ufanye mbele za Mungu. Uendelee kuwa na ujasiri, usiogope kufanya kile ambacho ulikuwa unafanya, ambacho unajua ni mapenzi ama ni kweli inayotokana na neno la Mungu. Inawezekana uko hapa na nyumbani kwenu watoto wengine ama watu wa familia ya kwenu wote hawajaokoka, wewe peke yako ndiye uliyeokoka. Wakati unaamka asubuhi, unaamka na maombi, alafu unachukua Biblia yako unasoma neno la Mungu kabla hujaenda shule, basi ndugu zako wanakuangalia na wanaanza kukuchekelea, muone vile anajifanya ati ni mlokole na hata tunajua umejaa madhambi hapa. Ama inawezekana wakati Jumapili umeamka wewe unang'ang'ana, unarauka, unaoga, unaenda kanisani, unaacha ndugu zako pale wanalala, hata unasikia vile wanang'orota. Na wewe umerauka unaenda wapi? Kanisani. Wanakuzomea, wanakuchekelea, hata ukirudi pale unapata pale wanaangalia katuni kwa TV, wanacheka kabisa, wanakuchekelea. Inawezekana pia umekuwa na tabia ya kushuhudia wengine, unawaambia habari za Yesu, vile Mungu anavyowapenda na vile anavyotamani waweze kumgeukia huyu Mungu wa kweli na waachane na dhambi zao. Na watoto wanakuita majina, sema huyu anajifanya huyu ni pasta, basi muone hilo, hakuna upasta wote ndani yako, tunakujua tu, tena wewe ni mtu mwovu, unajificha kwa uovu wako. Wakati mambo kama haya yanatendeka, Mungu mwenyewe akiwa mbinguni anataka ufanye nini? Nataka nikuonyeshe kutoka kwa Biblia kile ambacho Mungu anasema uweze kufanya. Katika neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 2 na mstari ule wa 10 sehemu ya ba inasema, be faithful unto death. Yaani mstari unapokuambia baki mwaminifu, ina maana kwamba endelea kufanya yale ambayo unajua ni mapenzi ya nani? Wakati unafanya hivyo inamtukuza Mungu. Si rahisi, inawezekana itakusababisha upitie shida sana, lakini usiache kufanya mema. Kama vile Danieli alisema, sitaacha kufanya mema, nitaendelea kama ilivyokuwa desturi yangu hapo mbeleni. Basi akaendelea kuomba. Wakati anaomba hivi, wale maadui zake wakaja, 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 halafu wakasimama kwa lile dirisha alilokuwa amelifungua likielekea wapi? Yerusalemu. Mara wakachungulia, labda wakasema, haya mara kanjo tumemshika. Tunaona vile wanamchungulia hapa. Labda kama ni wewe, sijui kama ungefanyaje. Danieli huko anaendelea kuomba, mara anasikia watu pale wakishangilia, tumempata, tutaenda kwa mfalme. Wanamwangalia na wanajua kabisa hivi anaenda kuwasema kwa nani? Kwa mfalme, anaenda kusema kwa mfalme. Unafikiri Danieli aliacha kuomba ama aliendelea? Yeye aliendelea kuomba tu. Lakini wakati anaendelea na maombi, wale maadui zake wakatoka pale na wakaenda mbio kabisa mpaka wakafika kwa mfalme. Walipofika kwa mfalme, Biblia inasema wakamwambia mfalme mambo haya. Wakamwambia, that Daniel Who is one of the captives from Judah, does not show you due respect to you, O king, for the decree that you have signed, but makes his petitions 3 times a day. Wanaenda wamemshtaki kwa mfalme na wanamwambia mfalme, unamwona huyu Danieli ulikuwa unapanga kumpandisha cheo, hakuheshimu, anaomba mara 3 kwa siku.
Mm.
Biblia inatuambia ya kwamba mfalme aliposikia vile alifadhaika, akasema, woi, sikujua kumbe ni mfalme, rafiki yangu alikuwa anatafutiliwa kuingia shidani, sasa nitafanya nini? Biblia inasema aling'ang'ana kuanzia asubuhi mpaka jioni amuokoe Danieli, lakini haikuwezekana. Ilipofika jioni, wakarudi tena wakamwambia, mfalme uishi milele, kumbuka kama ilivyo desturi ya Wajemi, haiwezekani hii sheria ibadilishwe, lazima umchukue huyu Danieli ukamtupe kwenye tundu la simba.
La simba.
Mfalme labda alifikiria, woi, hawa masimba si watamaliza rafiki yangu, na akabidi sasa afanye hivi. Kaenda akasema Danieli aletwe. Danieli kuletwa, akasema sasa mtumbukizeni. Mara huyo wakamrusha Danieli ndani ya tundu la simba. Danieli akaingia pale. Sijui kama unafikiria Danieli alipoingia pale alikuwa analia anafanya nini? Yeye aliendelea kumtegemea Mungu akijua ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu, ataweza kumwokoa kutokana na simba wale. Na yule mfalme akarudi kwake nyumbani. Lakini alipofika nyumbani, unajua ni nini kilichotendeka? Biblia inatueleza katika Danieli mlango huo wa 6 na mstari ule wa 18 ya kwamba mfalme alipofika pale nyumbani kuna kitu ambacho kiliweza kutendeka. Mfalme hakuweza kulala. Biblia inasema, now the king went to his palace and spent the night fasting, and no musicians were brought before him. Also his sleep went from him. Usingizi ulimpaa kwa sababu Mungu alikuwa amejua ya kwamba ni kupitia huyu mfalme tu Danieli angeweza kuokolewa. Alimnyima mfalme usingizi ili ahakikishe kwamba ataweza kumwokoa Danieli kutokana na lile tanuru ama kutokana na ile tundu la simba. Mungu anaangalia mtoto aliyeokoka. Kama uko hapo na umeshamwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anataka ubaki hodari na mwaminifu kwake. Wakati ndugu zako wanakuchekelea kwa sababu unaenda kanisani, ama wakati wanakuchekelea kwa sababu unawashuhudia wengine habari njema za Kristo Yesu, ama unaamka asubuhi na unaomba, wewe usiache kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Mungu ni mwaminifu, atakusaidia kuendelea kufanya hivyo, atakutia nguvu. Lakini zaidi, Mungu anaweza kubadilisha wale watu wanaokuchekelea, wakaona vile maisha yako yalivyobadilika, na wao wenyewe wakaanza kwenda kanisani, ama hata wakati unapoendelea kuwashuhudia wale wengine wanapokuchekelea, wengine watakusikiza na waweze kumwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata neno la Mungu linakuhimiza katika Biblia kwenye kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 na mstari wa 9 inasema, therefore know that the Lord your God, he is God, he is faithful God. Mungu ambaye amekuita ni mwaminifu, ina maana kwamba atakusaidia, maana ameahidi kwamba atakusaidia. Biblia inasema mfalme alipokosa usingizi, siku iliyofuata alienda asubuhi na mapema, akaenda akamwita Danieli. Danieli, mtumishi wa Mungu, je, Mungu wako unayemtumikia aliweza kukuokoa? Mara akasikia sauti kutoka kwenye tundu la simba. Unafikiria sauti ya Danieli itoka vipi?
Mm.
Ilisema, mfalme uishi milele.
Hapana, alitamka kwa ujasiri na furaha.
Ilisemaje? Alikuwa na furaha, lakini sauti inatoka kwenye shimo. Kumbuka, labda ilikuwa inatetemeka na inatoka ikiwa nyembamba nyembamba. Na akasema Mungu alituma malaika wake akafumba vinywa vya simba, hawakuweza kunidhuru. Mfalme akafurahi na akasema, wale watu njoni haraka mumtoe Danieli. Wakamtoa Danieli wakimwangalia hajadarwa na simba mahali, na akaweza kumshukuru Mungu. Mara mfalme kwa hasira akasema, hao watu wote waliomtumbukiza Danieli kwa tundu la simba waletwe hapa na wake zao na watoto wao. Wote wakatumbukizwa, na Biblia inasema hata kabla hawajafika chini waliraruliwa na simba wote na wakawa wameangamia.
Mm.
Na mfalme akaandika akasema, watu wote dunia nzima wahakikishe wanamwabudu Mungu wa nani? Wa Danieli, maana ndiye Mungu wa ukweli. Kama uko hapa mtoto na Umeokoka, Mungu anataka uendelee kuwa hodari na mwaminifu mbele zake. Wakati ndugu zako na dada zako wanakuchekelea.